Mtazamaji wa VOT Media, wanakwambia kwamba mapenzi ya kweli yako India. Hao ni Waswahili wanasema hayo maneno, lakini ukweli ni kwamba mapenzi ya kweli ni nyinyi wawili mkikubaliana kuishi pamoja katika shida na raha, kwenye milima na mabonde, mkiamua kuridhiana nyinyi wawili, hayo ndiyo yanakuwa mapenzi ya kweli. Sasa nakupeleka pale nchini Marekani na kukutanisha na kisa cha rapa huyo anaitwa Gucci Mane. Mwaka 2014 Gucci Mane alikwenda jela. Sasa kipindi ambapo anapata hukumu hiyo ya kwenda jela, alikuwa yuko kwenye mahusiano na mwanadada anaitwa Keyshia. Unaambiwa katika hukumu hiyo ambayo ilimtaka Gucci Mane aende jela, akaona si mbaya kumwacha girlfriend wake na kiasi cha pesa. Alimwacha na US dola milioni 2 ambayo ukiconvert kwenye pesa zetu za kibongobongo ni kama bilioni 5 na pointi kadhaa. Hiyo ilikuwa ni pesa kwa ajili ya girlfriend wake huyo kuweza kujikimu, bibie Keyshia. Unaambiwa mara baada ya kwenda jela, bibie alibaki uraiani. Pesa hiyo akaifanyia majukumu mengine, akaizalisha, pesa ikaongezeka. 2014 Gucci Mane kaenda jela. Alivyotoka jela kurudi uraiani, akamkuta bebi wake huyo yuko na US dola milioni 6 ambao ukiconvert kwa pesa zetu za kibongo ni kama bilioni 15 hivi na point kadhaa, kwa sababu pesa yao ina thamani kubwa kidogo. Sasa kitu cha kujifunza ni kwamba Gucci Mane alimwachia pesa ya matumizi girlfriend wake huyo, akiamini kwamba ataitumia na itaisha, atatafuta njia mbadala. Lakini bebi wake huyo aliona hii pesa mimi acha niizalishe iwe pesa nyingi zaidi. Akili kwa mchumba huyu. Sasa unaambiwa mara baada ya kutoka jela Gucci Mane mwaka 2016 akaona huyu ndo wife material, huyu ndo bebi wa kuoa. Gucci Mane akafunga ndoa na Keyshia mwaka 2017 na mpaka hivi sasa wanaishi maisha ya furaha kabisa wakiwa na amani na upendo katika ndoa hii. Una kitu gani cha kujifunza? Naamini kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Je, wewe hapo mwamba, ikitokea umeakanyaga umeenda jela ukamwachia bibi wako 100,000 milioni, utaikuta? Au ukirudi ndo hautaikuta hiyo milioni, na huyo mpenzi pia hautamkuta, utakuta tayari wana wamemuwai. Kuna kitu kizuri sana cha kujifunza kwenye familia ya Keyshia pamoja na Gucci Mane kwamba mapenzi ya kweli yapo na yanaishi. Hakikisha unachagua mtu ambaye ni sahihi. Ni namna tu na mambo ya mahusiano. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Instagram ni VOT_media, to follow pale ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote muhimu ambazo pia zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, mashuka ya kisasa, mapazia, makapet, neti zenye ubora wa hali ya juu. Mbu isiwe kikwazo kwako kwa kupata neti zenye ubora kutoka kwa Mama Sabrina Fashion. Ukinunua neti kutoka pale, malaria utayasikia redioni. Nyuma ya kamera yuko MD6 mtakatifu kuhakikisha kwamba mimi ninaonekana kama hivi. Mpaka wakati mwingine, hii ni namna tu ya mahusiano ya Gucci Mane na mpenzi wake Keyshia. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 07546973.